Naam, nimeweza kusogezea kelele pamoja na ishara hizi tano mwanamke akizionyesha muhogo upo ndani ya kitumbua, fahamu utamu umemkolea hadi kwenye ubongo. Usishangae kapagawa kwa ufundi wako. Ni vizuri zaidi kujua kwamba kuna ishara au kuna kelele ambazo mwanamke akizionyesha wakati unapokuwa unafanya mapenzi, fahamu ni kwamba mwanamke anakuwa anapata raha au anakuwa amepata ufundi wa mapenzi. Kwa hiyo endapo kama utaziona hizi kelele au endapo kama utaona hizi ishara wakati unapokuwa unafanya mapenzi, fahamu kabisa kwamba huyo mwanamke amepagawa na utamu wako au na ufundi wako. Kwa hiyo endapo kama utaona, basi usishangae kwa sababu ni kwamba amenogewa kutokana na raha ambayo anaipata. Jambo la kwanza, kushika kiuno akiwa anajibidua huku anapiga kelele za usiache, usiache, usiache Isaac, hivyo hivyo, utamu unakuwa umemkolea hadi kwenye akili. Kwa hiyo hali hiyo inampelekea kuweza kufanya hivyo vitu au kufanya hiyo ishara na kupiga kelele. Kwa hiyo endapo kama utaiona usishangae, ni kwamba mwanamke anakuwa amepagawa kutokana na utamu. Na pia jambo la pili ni kwamba kupapasa kichwa akiwa anahema kwa pupa la huba huku akitoa kelele za hivyo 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 hivyo, endelea Isaac, jamani oh. Mara nyingi hapa ukiwa unanyonya kitumbua au umegusa kwenye G-spot, asilimia kubwa wanawake huwa wanaweweseka kwa sababu ya raha ambayo unakuwa unaipata unapokuwa unamnyonya kitumbua au unapokuwa umegusa G-spot ndani ya kuma ya mwanamke. Kwa hiyo hali hiyo inamfanya mwanamke kuweza kusisimka zaidi. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya ishara au ni rahisi kuweza kuonyesha hizi ishara au kelele kwa sababu ya hilo jambo. Na pia jambo lingine, kutikisa tikisa mikono au mkono kana kwamba kuna kitu anataka kuambia hili, ila ni kwamba utamu unakuwa umemkolea huku akiwa anapiga kelele na kwamba nakufa sio kwa utamu anaonja anaonipa Isaac. Hapa ni kwamba utamu unakuwa umemkolea kiasi kwamba mwanamke anashindwa azungumze nini, au kutokana ule utamu anaamua kuweza kuzungumza huku akiwa na kushikashika kichwa au akiwa anapiga piga mikono kana kwamba kuna kitu ambacho anataka kuambie. Na pia jambo lingine, kujipapasa matiti huku kujipapasa matiti au kunyonya matiti akiwa anazidisha kasi ya kukatikia muhogo huku akiwa anapiga kelele usiache, usiache, kwa nini nilichelewa kukupa mapema Isaac? Ulopoka maneno haya kwa sababu ya ile raha ambayo anakuwa anaipata. Kwa hiyo hii ni mojawapo au hizi ni kelele ambazo au ni mojawapo ya kelele au ni mojawapo ya ishara ambayo mwanamke anapokuwa anapata raha huionyesha anapokuwa anafanya mapenzi. Kwa hiyo endapo kama utaiona utakiwa kushangaa, ni kwa sababu mwanamke anakuwa na enjoy wakati wa kufanya mapenzi. Na pia jambo lingine ni kwamba kupapasa kisimi kwa nguvu akiwa anakatikia muhogo huku akipiga kelele usichomoe, endelea hivyo hivyo, nakojoa, nakojoa, nakojoa Isaac. Utamu unakuwa umemkolea hadi kwenye ubongo. Kwa hiyo hali hiyo inamfanya mwanamke aweze kupiga kelele na kuonyesha hizi ishara. Kwa hiyo endapo kama utaona hizi ishara, ni vizuri zaidi kujua kwamba mwanamke ameweza kukufika kelele, na usiogope ukafikiri mwanamke akapandwa na majini. Hapana, ni kwamba mwanamke anakuwa amepagawa kwa utamu na upata kutoka kwako fundi. Kwa hiyo endapo kama utaona haya mambo, ni vizuri zaidi kujua kwamba wewe ni fundi wa mapenzi. Hali hiyo inamfanya mwanamke kuweza kusisimka zaidi. Pata kitabu cha Safari ya Nuru katika mahusiano na ndoa pamoja na video mbalimbali za kufanya mapenzi. Kwa hiyo unaweza kunitumia ujumbe WhatsApp kwa namba 0713 7287 36. Lakini kama upo nje Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 7287 36. Utaweza kupata mafunzo yote pamoja na staili mbalimbali za kufanya mapenzi. Lengo la video hii ni kuweza kufundisha kwamba kuna kelele, kuna ishara ambazo mwanamke akizionyesha ni kwamba anakuwa amepagawa au amepata fundi kungwi wa mapenzi. Hali hiyo inamfanya mwanamke kuweza kufanya hizo ishara na kelele kutokana na raha ambayo anakuwa anaipata wakati wa kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba endapo mwanamke kama atafanya haya mambo, ni vyema zaidi kutambua kwamba ni kwamba mwanamke amenogewa kwa utamu wako. Asante.